Katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima, waliishi watu wanyenyekevu waliopambana na changamoto za maisha kila siku. Hali ya hewa ya mlima ilikuwa na mabadiliko ya ghafla, na mara nyingi mazao yalikuwa yakiharibika kwa sababu ya ukame au mvua nyingi. Kwa muda mrefu, wanakijiji walisikia hadithi kutoka kwa wazee juu ya kijito cha siri, kilichosemekana kuwa juu ya kilele cha mlima wa Magharibi. Kijito hicho kilisemekana kuwa na maji ya kustaajabisha yaliyoweza kutibu magonjwa, kuleta furaha na kubadilisha maisha. Lakini hakuna aliyethubutu kwenda. Njia kuelekea kilele ilikuwa ngumu na imejaa hatari. Wanyama wa mwituni na misitu mikubwa ilifanya safari kuwa ya hatari zaidi. Siku moja, msichana mdogo aitwaye Amani, aliyekuwa na moyo safi na wa ujasiri, aliamua kuchukua safari hiyo hatari. Aliona jinsi wanakijiji wake walivyokuwa wakiteseka, wazee waliokuwa wagonjwa, watoto wenye huzuni na mashamba yaliyokauka. Aliamini kwamba maji hayo ya kijito yalikuwa ni matumaini ya pekee. Nitakwenda kwenye mlima wa Magharibi na kuleta maji ya kijito cha siri, Amani alitangaza kwa familia yake. Wakati wengi walimhofia, Amani alijua kuwa safari hiyo ingekuwa muhimu kwa kijiji chao. Siku ya safari ilipowadia, Amani alifunga mkoba wake na kuanza kupanda mlima. Njiani alikutana na changamoto nyingi, mashamba makavu, miamba mikali na wanyama wa mwituni waliomkazia macho. Lakini hakukata tamaa. Kila wakati alipochoka, alikumbuka lengo lake, kusaidia kijiji chake. Alipofika katikati ya mlima, alikutana na simba mzee aliyeketi kando ya kijito kingine kidogo. Simba huyo alimwangalia kwa macho yenye hekima na kusema, "Wewe ni mdogo, msichana. Kwa nini unathubutu kufanya safari hii hatari?" Amani alijibu kwa utulivu lakini kwa ujasiri, "Najua safari hii ni hatari, lakini watu wangu wanahitaji maji haya. Ni matumaini yao pekee." Simba alitabasamu na kusema, "Safari yako ni ndefu na ngumu. Lakini kumbuka, nguvu haiko tu kwenye maji, bali pia kwenye moyo wako. Endelea na safari yako na utapata kile unachotafuta." Amani aliendelea na safari yake akipanda zaidi na zaidi. Alipofika kileleni, aliona kijito cha siri kikitoa maji safi yanayong'aa. Kwa furaha, alikusanya maji ndani ya chombo alichokuwa nacho. Lakini alikumbuka maneno ya simba, nguvu pia ipo kwenye moyo wako. Hapo ndipo alipoelewa kuwa maji haya ya kijito hayakuwa tu ya kimwili, bali yalihitaji moyo safi na wa upendo ili kufanya kazi zake za miujiza. Alirudi kijijini akiwa na maji ya kijito hicho. Wanakijiji walipomwona amerudi salama, walishangilia. Amani aliwagawia maji hayo na maajabu yakatokea, wagonjwa wakapona, mashamba yakaanza kustawi na furaha ikarejea kijijini. Lakini siri kubwa aliyokuwa nayo Amani ni kwamba maji yale ya kijito yalifanya kazi kwa sababu ya imani, upendo na ujasiri wake. Alijua kwamba nguvu ya kweli haikuwa tu kwenye maji, bali kwenye moyo wa kila mmoja aliyekuwa tayari kusaidia wengine kwa dhati.